Haka kashamba ni kasehemu tu kwenye ile eka 2 ambayo nimetengeneza kwa ajili ya watoto kupata mahindi kidogo ya kuchoma. Japokuwa bado ile eka 5 sijakabidhiwa, ingekuwa tayari kamili.
Lakini mambo yanaendaje?
Mambo ya Mama Samia ni mambo mazuri sana.
Jamani, bado tupo katika eneo la kijiji cha Msomera na hii ni awamu ya pili ya zoezi la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa hiari yao wenyewe kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi. Na leo tumekuja kuwatembelea tu hapa, na huyu ni mzee Sindato akionyesha tumaini jipya na furaha iliyopitiliza kifani.
Kutokana huyu mama ametusaidia na ametutoa kwenye ukoloni mambo leo. Sisi Wamasai tulikuwa tunakaa kwa kutegemea na hemea ya mahindi tunayeenda kuomba Karatu, kwenda kuhemea kwa wale ndugu zetu wa Karatu. Lakini kwa leo hii angalia hili shamba ni la kwangu, mali yangu. Hebu cheki, jana ndio nimepitisha trekta, jana ndio limenilimia.
Ni mali yako au umekodisha?
Ni mali yangu, mali yangu niliyopewa na Mama Samia ya kwangu na hati miliki. Kwa hiyo hati miliki ninayo, nyumba ninayo, kila kitu ninayo. Nadhani utaona ng'ombe wangu, hili boma ni la kwangu. Nimelipasua mbao. Yale ya kwangu nimeacha, Ngorongoro yamekatwa katwa, nikaacha, nikaja nikajenga boma lingine kwa ajili ya nguvu ya mama.
Hii ni miti ambayo mmenunua au mmetoa huku?
Hii ni miti ambayo tumepasua, kuna nyingine ambayo nimetoa hapa shambani kwangu, unaona, na nimeacha mazingira yangu, baadhi ya mazingira yaendelee, maana mimi ni mwana mazingira, mazingira yangu yaendelee kuwa mazuri.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanatiliatilia shaka kuhama kule Ngorongoro ni ukoje?
Wale ambao nadhani wale ambao bado hawajatoka Ngorongoro, ningeomba tu serikali iweze kuwatembeza waje waone sisi, waje kwangu mimi. Wakishafika kwangu wataona mabadiliko. Jana nilikuwa na ndugu Lemburis Mokoroi. Alinitembelea hapa, ni rafiki wangu sana. Alipokuja akaniambia, "We rafiki bwana Sindatu, ulinidanganya." Na amekimbia, nikampa nauli akaenda ili ajiandikishe aje mara moja huku. Hapa niko huru, kule siko huru. Hapa nina gari. Natembea na gari kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 nyingine asubuhi nikitaka. Niko huru kwa kufanya mambo yangu. Lakini kule ninabanwa na sheria za mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Marais wengi waliingia kwenye hii nchi, lakini hakuna aliyepata maono ya kuwaondoa wana Ngorongoro kwenye giza la kuomba na kuendelea kuchunga mifugo wanaokufa kila siku na kuwapeleka kwenye sehemu ambao nao watafanya makazi ya kilimo, ya kujenga na makazi mengine kama Watanzania wengine na kuwa matajiri kama Watanzania wengine. Leo hii ningekuwa Ngorongoro, nisingekuwa, utakwenda kuona mamichanga ambayo nimeweka kwa ajili ya kujenga.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.